How is my unborn child, darling? No, oh, no. Usipige. Usipige.
Hii hadi hii simu nilinunua na pesa yangu hii.
No. Achana simu bro. Achana simu. Wacha tumalizie mara moja. Niko hapa ku make peace.
Basi nataka kujua mtoto ni wa nani sahi.
Sawa? Haina shida. Haina shida. Mine too is having you by my side ndio tu shida. And please promise me we're going to spend this night together.
Umeniambia mnaenda na wasichana wenzako, bash yako ni ya ladies peke yake.
We, No. Ngoja kidogo.
Si ulikuwa umeniambia unaenda bash?
Ilikuwa ukweli.
We are still meeting.
Ilikuwa ukweli.
Ngoja, ngoja.
Are we still meeting?
I swear ilikuwa ukweli.
No, oh, no. Usipige. Usipige.
Hii hadi hii simu nilinunua na pesa yangu hii.
No. Achana simu bro. Achana simu bro. Usipige simu chini bana. Usipige simu chini. Usipige simu chini bro, please. Usipige chini. Please leta simu.
Bana.
Please. Leta tu simu please.
Unaona, si umeona M-Pesa zote ni pesa namtumianga yeye pesa.
No problem. Leta tu simu. Haina shida. Leta tu simu bro.
Hii simu nimenunua na pesa yangu.
Haina shida, but leta simu, usipige chini bro.
Hapana.
Nakuomba tu. No, nakuomba usipige simu bro. Bro, usipigie simu chini please. Leta tu. No, please leta tu bro.
Aenda kwa hiyo. Hapana.
No. Tuko hapa tusuluhishe, si ndio?
Hapana. Hapana.
Tuko hapa tusuluhishe.
Hapana.
Sawa?
Hapana.
Tuko hapa tusuluhishe. Usipigishe chini please. Leta tu.
Ndio maana alikataa kukaa hadi kwa kambi.
Leta tu bro. Leta tu, leta tu. Bro, no problem.
Alikataa kukaa kwa kambi.
Let bro, please, please, please. Usipishe. Wacha tuangalie bro. Wacha tumalizie mara moja. Ukipigisha chini tutapata wapi hizo ni zingine? Usipigishe chini. Usipigishe chini. Wacha tumalizie mara moja. Niko hapa ku make peace.
Basi nataka kujua mtoto ni wa nani sahi.
Sawa? Haina shida. Haina shida. Mimi namalizia, nikimalizia hapa pengine tutajua namna gani.
Haina haja, si nishajua na ni cheat na ndio maana si nishajua.
So fanya hivi. Okay. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Unaitwa Winnie. Na wewe umeniambia unaitwa nani?
Simon.
Naitwa Saimo. Okay, Winnie.
Ama
Your husband is a KDF, si ndio? Your husband is a KDF.
You have messed me.
Na hebu nikuulize, mimi sijamess mahali. Wewe ndio umejimess. Mbona ukafanya vitu kama hizo? Wewe ndio umejimess. Because everything is already here. Everything is already here. Si hata mtu anajaribu kuficha.
Nini sikupeangi?
Si mtu anajaribu kuficha.
Nini sikupeangi? Nini sikupeangi?
Si mtu anajaribu kuficha. Mtu anajaribu kuficha tafadhali.
Nini sikupeangi?
Babe, I'm sorry.
Nini sikupeangi?
I'm sorry, babe.
Si hadi hii nguo nilikubuyia ndio unamtumia video nayo.
I know, babe.
Eh?
Pole.
Aya, nataka uniambie ukweli. Uko na ball, si ndio? Uko na ball. Hiyo ball ni ya nani? Nataka kujua sahi sahi. Hiyo ball ni ya nani? Because already hapa naona na huyo anajiita my better half.
Ni uongee, si uongee saa hii.
Huyu mwenye anajiita my better half.
Ongea, ongea.
Mwenye anajiita my better half already amesema, amekuuliza, wacha tuone hiyo message. Ni vizuri nisome hapa tena nirudie. Ameuliza vizuri sana. Iko wapi hiyo message hapa na nilikuwa nimeiona hapa. Hiyo message iko hapa, wacha nitafute tu pole pole.
Tuache ongee mwenyewe, si ni ameongea na yeye.
Oh, ndio hii. How is my unborn child, darling? Alafu kwanza huku kumekuja ukamjibu huku chini. Hiyo message ndio inatoka inataka ya nini? We, hata kuna mmoja hapa ambaye ni mzito. Kuna mmoja ambaye ni mzito hapa kidogo. Mr. Stop, lazima ukweli ijulikane. Ndio kama ni kusolve msolve mara moja, cause hakuna haja ya kucheat yule mwingine. Na vile naona kama huyu jamaa wako anakupenda. Jamaa yako naona kama anampenda.
Hakuna kitu simfanyii, hakuna kitu simfanyii. Wewe si umeona M-Pesa?
Oh, kuna message nimeona iko hapa hivi anasema, Han, I have good news. He thinks ball ni yake.
Ah, kumbe ball, kumbe hata ball si yangu.
He thinks ball ni yake. Alafu akamwambia kwamba achana naye, tukimove, ukaambiwa tukimove in atajipanga. Bro, ni kama unaachwa.
Ndio maana alikataa kuishi kwa nyumba.
Bro, ni kama unaachwa.
Alikataa hadi kuishi kwa kambi.
Bro, ni kama unaachwa.
Do you know how much nalipa rent yake? Umeona message?
Nimeona message ziko hapa za simu za M-Pesa nyingi sana.
Umeona message za M-Pesa? Umeona?
We.
Umeona nyumba yenye anaishi?
Winnie, please.
Saa hii
Winnie, please. No, bro. Haina shida. Usimpige. Mimi sitaki umpige. Juu hata ukianza kumpiga saa hizi naona utamuua.
atoke kwangu saa hii, saa hii.
Naona utamuua. But ni vizuri tu solve kila kitu. Tuweze kusolve kila kitu.
Tuna solve nini na umejionea? Tuna solve nini?
Tu solve kila kitu.
Tuna solve nini na umeona?
Okay, tufanye hivi. Winnie, nataka uniambie kitu moja. Do you love your husband? Sema tu.
Nampenda sana.
Unampenda? Are you sure unampenda? Na mbona unafanya vitu kama hizi tafadhali?
Sana. I'm sorry.
Mbona? Mbona unafanya vitu kama hizi?
Ah, atupatie reason. Pole si reason.
Tumepitia simu yake, tumeweza kuona kila kitu venye inaendelea.
Aliniambia hawezi ishi kwa kambi, nyumba ni ndogo, anataka vitu hadi za kitchen. Mimi nikakuja nikamchukulia nyumba. Akasema hawezi ishi kwetu, kwetu ni ushago.
So tufanye hivi. Okay, mimi nataka kujua ukweli. Hii kitu mmekuwa mkifanya kwa muda gani? Mmekuwa mkifanya kwa muda gani? Na usifiche. Because penye uko saizi you are in a very dangerous area. Umekuwa ukifanya kwa muda gani? Because I'm here to help you.
For the last 2 years.
We.
Oh, God.
Kwa hivyo hata mtoto wa kwanza labda sio wangu.
No.
I'm sorry.
2 years.
Bro, sijui nini tunafanya hapa.
2 years. 2 years. 2 years.
Sijui hata nini tunafanya.
Yani you mean you have been dating with this guy for the last 2 years? Mtoto wa kwanza ni wake ama ni wako? Ni wa huyu?
Sikuwa serious na yeye.
Mtoto wa kwanza ni wake ama ni wa huyu?
Ulikuwa serious na mimi?
Hmm?
Na yeye.
Nime waste time yangu hivyo vyote.
Eh? So nataka uniambie tufanyaje? Since wewe mwenyewe ndio umeleta hii mambo yote, tufanyaje?
After nimekulipia shule, nimekufanyia kila kitu,
Nisamehe.
Huyu mtoto mwingine ni kijana ama msichana?
umegraduate, sasa mimi nimekuwa si, mimi si kitu. Si ndio? Ni msichana.
Ni msichana.
Eh.
Ako how old?
Ako 2 years.
2 years.
Eh.
Oh, bado hajaingia nini?
Eh.
Hajaingia shule. Sasa please, mbona umefanya kitu kama hiyo? Aki Winnie, mbona umemfanyia hivyo?
After nimekulipia hadi shule. Hmm?
Mbona umemfanyia hivyo? Hmm? Na vile nakuona we bro.
Lakini ananga time yangu.
So you mean
Sina time na nimekuja hadi huko. Ni unajua nimeacha job yangu saa hii.
you mean ni time ukwangi? Okay, unakujanga kumtembelea mara ngapi?
Bro, unajua job yangu.
Unakuja kumtembelea mara ngapi?
Unajua si unajua job yangu venye iko.
Ni ukweli.
Eh?
I understand.
Siwezi shinda nikiomba ruhusa ruhusa now and then.
Na kuelewa, lakini unakuja kumtembelea mara ngapi?
So I try as much as I can. Unajua job yetu mtu anapeangwa nini yake ikiwa pamoja off.
Oh, you I
Si eti unapewa hii wiki uko off nini, hapana. Huwa zinashikanishwa. Unapata niko off hii mwezi, nikiwa hiyo off hiyo mwezi na kama ananiambia sijui anataka kwenda wapi party party nini, namlipia hadi ananiambia sijui wanaenda trip wapi, road trip. Kumbe amekuwa akitumia tu pesa yangu vibaya.
So ngoja, unajua ni vizuri tunaangalia. We are here to look at the tunasema tunaitanga two way traffic. Hatutaangalia pande yake because there is a very big reason ambaye labda inaweza kuwa inafanya labda na kucheat. Because unajua pia ladies kucheat, labda pia kuna kitu unamfanyia bro. Tuongee tu kweli.
Kitu gani?
Okay, umesemaje?
Ana time yangu akikuja ni once once. So binadamu ni binadamu tu.
Anakuja once once.
Ushainiambia nikuja nikakataa kukuja?
Saa zingine unakuanga ever busy.
Ushainiambia?
So akikuja nyumbani hakuangi na time yako.
Nani natafutia? Nakuwa busy nikitafutia nani?
Nakuangi kila
Nakuwa busy
Anaingia alafu
time anaingia kwa simu, mara sijui
nikitafutia nani?
akiingia kwa simu ama anaenda shughuli zake.
mara tena anakuambia ameenda sijui wapi. Akitaka kurudi anakuja usiku kabisa.
Bro, unajua ni vizuri pia tuangalie both sides. Ni vizuri pia treat your wife. Okay, amefanya hizi vitu zote. Mambo na ball, I'm not sure, siwezi sema niko sure ama yeye mwenyewe ndiye anajua kama ball ni yako.
Hapana, yeye ashasema si yangu. Yeye ashasema si yangu.
Cause already, sikiliza. Hiyo kama ni kupimwa mtaenda mpimwe, haina shida. But ni vizuri pia at least try to make some time for your wife. Cause hizi vitu zote unaona zinatokea, amesema ameclaim, eh?
Sasa si ndio maana nimekuja time nyingine gani?
Hmm? Maybe unakujanga, unasikia anasema
Si ndio maana nimekuja?
When is the last time tena ulikuja?
unakujanga, unakuja
Kama si ni last?
Si nilikwambia tuishi kwa kambi na wewe ukakataa. Kwa nini ulikataa tuishi kwa kambi na wewe?
or ama ilikuwa ni excuse ulikuwa unatafuta pia.
Naenda hadi expenses zangu za kando kulipa nyumba na siishi hiyo nyumba.
Hapana.
So bro, mimi nataka tu niambie, okay, unatakaje?
Na napewa nyumba free.
Cause mimi sasa time, mimi naona time inanipeleka mbio.
I mean, hey, mi tunaachana tu. Mi tunaachana. Ama tupigie huyo jamaa.
So umefanya nini?
Kwanza pigie huyo jamaa.
Umefanya nini surely?
Pigie kwanza huyo jamaa.
Jama, okay, are you ready tunaweza pigia jamaa?
Pigie huyo jamaa.
No.
Hmm?
Atuambie huyu ni nani kwake.
No.
Labda hata ni wife yake, si girlfriend.
No.
Utaki tumpigie? Kwa nini utaki tumpigie?
Ah, apigiwe,
Hmm?
Please don't.
apigiwe, mpigie.
Cause tunataka kuclear kila kitu. Lazima tuweke kila kitu ikuwe ni clear.
Ah, mpigie, ampigie. Kama unajua mpigie simu.
Tumpigie tumalize kila kitu.
Apigiwe simu.
Hmm?
Apigiwe simu. Sasa hata hiyo date mnaenda na yeye.
Unataka tumpigie?
Si mlikuwa mnaenda na yeye? Mnaenda na yeye.
We.
Mnaenda na yeye.
Chenye tutafanya bro, mimi for now, mimi singependa kwanza mpigane. Chenye mtafanya kwa upande wangu nita make sure nimetengeneza kila kitu.
Pigia kwanza huyo jamaa simu.
So mnipatie tu time yangu.
Eh, hapana, mimi hatutengenezi anything.
Hmm? Nipatie time yangu niweze kuwaita mahali at least tuweze tukae chini ili tusolve kila kitu tafadhali.
Lakini sasa hatuendi na yeye.
Cause hata tukimpigia simu saa hizi.
Sasa kila mtu anaenda njia zake.
Kwa nini sasa bro?
Sasa kila aende huko.
Mlikuwa already mlikuwa kwa njia moja.
Hapana, hapana,
Really, babe?
Mlikuwa kwa njia moja mkienda, si ndio?
si alikuwa arudi aende.
Mlikuwa njia moja mkienda, si ndio?
Si alikuwa aende.
Mlikuwa njia moja mkienda, si ndio? So fanya hivi, ile kitu yenye tutafanya, journey yenyu msikatize. Sawa? Journey yenyu msikatize.
Hapana, sasa naenda wapi na yeye? Na hata ball si yangu. Naenda wapi na yeye? Namba hii nguo anaenda kupigia mwanaume mwingine video.
Babe, si mimi ni wako.
No, assume hakuna kitu kama hiyo bro.
Siwezi assume, sasa hii ni reality, siwezi assume mimi.
I understand.
Na mimi sitaki kwanza, hata sijui nini anafanya hapa.
No, boa, wachana na simu.
Leta hii simu ama mpe simu yake basi aende, mpe simu yake aende.
Wachana na simu, wachana na simu. Tufanye hivi, tufanye hivi. Winnie, tafadhali nataka tufanye hivi. Nataka tupige huyu jamaa kama mtanikubalia. Nipigie huyu jamaa. Kama haiko karibu tujue venye tutapatana sisi wote. Tunaweza waita kwa ofisi, kwa studio yangu tupatane, tujue venye tunaweza ongelea maneno, sawa?
Ungekuwa mpigia bro. Nataka kujua ukweli.
Na tunampigia na simu
Mimi hata naweza rudi job leo usiku. Juu sioni haja yenye nilikuja kufanya.
tunampigia na simu hii yake yake, sawa?
Eh, pigie.
Iko na credit.
Sidhani ka iko nayo.
Tunaweza nunua hata kama haina. Hebu toa.
I bought you credit ya mwezi mzima.
Tutanunua kama haina, tutanunua.
That's why hata ifikishangi mwezi.
After every 2 weeks ananiambia zimeisha, zimeisha.
Weka hiyo namba. Weka hiyo namba, tunaipiga sahi sahi.
Weka, weka.
No, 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 no bro.
Iweke saa hiyo.
Usimpige, usimguze.
Najua watu wanaijua hadi off.
Usimguze. Weka hiyo namba.
Sijui open.
Mimi nikiguza nitamaliza bwana.
Weka hiyo namba.
God.
The work contacts. Enda kwa contacts tujue.
God.
Direct kwa contacts.
Utadelete.
Sija delete.
Ah, no, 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 no. Hawezi naiangalia. Mimi niko hapa. Hawezi delete, hawezi guza. Haya, contacts ziko wapi? Good. Weka hiyo yenye umeandika my better half nikiona.
Na ulifanya hadi nitoke group ya Alumni.
Haya, hapo hata usiweke. Mwenyewe naiweka.
Ati nisiongee hadi na maclassmate wangu.
My better half ndio hii hapa. Bro, please. Nataka tupige tu ukiwa hapa.
Nikikugonga unajua nita
Ah, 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 ngoja tu please. Wacha tu. Tunampigia tukiwa hapa sisi wote. Kuna line 1 na line 2 gani iko na pesa? Kama tunapiga na any. Na tunaweka mpaka loudspeaker. Mimi sifichangi. Yangu ni hapo hapo. Na wewe ndio unaongea.
I bet.
No, no.
Ati sweetheart. Ati sweetheart.
Bro, wacha. Okay. Mpaka mmefanya imekatika. Guy.
Umesikia venye amemuita?
Guy.
Umesikia?
Guy.
Sasa nini ingine tunaongelelea?
Hata sitaki kitu ingine. Siendelee zaidi ya hapo. Mimi siendelei zaidi ya hapo.
Si ndio maana nakwambia hii simu nitavunja.
Ah, achana simu bro, achana simu. Simu achana, achana simu bro. No, achana simu. Achana simu bro. Achana simu. We. Sioni kama nitaendelea.
Enda, enda, enda.
Tufanye hivi.
Enda, ebu ondoka hapa.
No, Tufanye hivi. Tufanye hivi. Tufanye hivi. To make everything clear na short. Mimi nataka kwenye mlikuwa mnaenda bro, muendelee.
No, mimi hatuendi mimi. Acha hata narudi nyumbani mimi. Mimi narudi nyumbani.
Useme hivyo bro. Useme hivyo.
Mpatie aende. Si alikuwa anaenda kwa huyo.
Ah, wachana, wachana, haina shida.
Mpe simu yake aende.
Simu nitampatia, lakini useme hivyo.
Mimi naenda mimi. Mimi hatuendi na yeye. Mimi hatuendi na yeye.
We guys, ni kama kimeleta noma hapa kidogo.
Mimi hatuendi na yeye.
Bro usiende, bro usiende.
Sasa umefanya nini?
Sasa Winnie, mbona ukafanya kitu kama hii tafadhali? Mbona ukafanya kitu kama hii?
Umefanya nini surely?
Sasa mbona ukafanya hivi? Hmm? Mbona ukachukua kufanya hivi?
Sasa umefanya nini surely?
Your husband is a KDF, ni KDF, alafu unakuja kufanya kitu kama hii.
Sikatai, but sasa mbona ufanye hivyo?
You know very well ni bwana yako na ako around, alafu pia mwenyewe unaziweka tu vitu. Kwanza unaweka messages zikiwa tu hivi. Aki open.
Achukuangi simu yangu, wewe ni umetuma achukue simu yangu.
Hata kama achukuangi simu yako, kitu inatokeanga mara moja mtu anani. Si hata mtu unaweza kuwa mtu una delete hata unaficha. Unaiweka tu open aki mpaka anaona. So please fanya hivi. Mimi nitajua okay, sitawaachilia. I will make sure everything works well. Mimi nataka tufanye hivi na ukue open, ukue clear kabisa. Mimi nataka niwaite mkuje kwangu kwa ofisi tujue venye tazungumza hii maneno. Na pia the same same guy huyu mwenye mnachat na yeye, your better half. Nataka pia kuwe. Nataka kuwe. So chenye utafanya, I want you to give me that number ya huyu jamaa wako. Sawa? Nichukue namba ya jamaa yako, alafu sijui kama on kesho kutwa. Kiwezekana kesho kutwa, no kesho. Kesho nitawaita mkuje kwa ofisi tuweze tuzungumze hii maneno, tuone vile mambo itakuwa sawa. Sawa?
I hope itakuwa sawa juu sasa. Hebu imagine.
Kila kitu itakuwa sawa. Sawa? Na please mtu anachezanga chini ya maji. Angalia jamaa yako anakupenda. Hata kama kweli mtu anakosa time kidogo kwako, mtu jamaa anakupenda, anafanya kazi yake. Akiwa kule anafanya kwa baka kwa baridi, alafu na wewe unakuja kumcheat mpaka unamcheat na ball. Aki unaenda na mtu mwingine kando na bwana yako mpaka unakubali kumshikia mimba. Aki si vizuri. Hapo hujafanya poa. Hata mimi mwenyewe sijabambika hata kidogo. So what we'll do, nipatie tu namba hiyo jamaa. Na please ndio tukue kila kitu ikuwe sawa, usifute hizi message. Sawa? Usifute hizi message vile nimeziona hivyo. Ukifuta ndio utakuwa umejikosea kila kitu. Sawa? Usifute message. So nataka unipatie hiyo namba. Wacha tu niandike hapa. So iweke. Oh, iko sawa. Sawa sawa. So chenye tutafanya, all is well. I'll make sure nitawapigia na nitapigia na jamaa wako. Kwa hata yeye najua ni kama ametense, ni kama amesikia kuna kitu, kwa vile amesikia makelele kukiwa kunaendelea kupigana makelele. And I'll make sure nitampigia nikifika nyumbani, nimpigie, nimwambie kile kitu vile iko. Na niwaite nyinyi wote, nataka mkuje pale kwa ofisi. Nitawaelekeza penye nakuanga. Sawa? Ili tuweze kuzungumza hii maneno. But don't panic, ile kitu yenye inafaa kuwa mturu tafadhali. Sawa? Na please hata kama utarudi nyumbani, msiende kufight na yeye. Usiende kumfight, Wewe jifanye tu bubu, jifanye uongei. Na ukiona imeshindikana, try to look for another place to, hata kama utafika home, ufika kwenye nyumbani utulie, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Lakini umemess vibaya.
Sijamess. Sijamess, sijamess. Sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Guys, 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 everything kwa ground imekuwa tough. Everything kwa ground imekuwa tough kwa sababu we Saimo ameleta shida, KDF ameleta shida kabisa. Kumbe dem, hey, anamplay ile mbaya kabisa. But nimeweza kuongea na Winnie, amesema ya kwamba itakuwa vizuri niweze kuwatengenezea maneno. Naona ako depressed tu pale, ako depressed kabisa pale. Niweze kuongea na wao at least nijue vile mambo iko, but I'm telling you nitajua kila kitu vile itakuwa. I assure you mambo yote nitaitengeneza, kila kitu ikuwe iko shwari kabisa. So stay tuned hapa hivi tuweze kuona hii mambo itakuwa namna gani, na najua hii familia lazima itakuja kurudiana na Winnie awache game nyingi. Stay tuned, make sure you like, comment and subscribe on this YouTube channel.